Sasha, I can fight for love, but not money. Just count me out.
You're fool, and you don't know what you're talking about.
Hey.
You know what? I'm so glad I'm getting married to Benjamin.
Who?
You are poor and pathetic. Sitaki kukuona kwa harusi yangu. I don't want you to infect us with your poverty.
I've got bad news for this boy here. Wewe hujaalikwa harusini.
Buda, na vile ilikuwa nimembembeleza Aaron twende pamoja.
Wajua Aaron ana maadui wengi sana. Na bahati mbaya waweza uawa huko.
Sasa itakuwaje?
Mwache atajipanga, hebu twende zetu. Aaron will not attend this wedding. I've taken care of it.
I hope kutumia maguvuguvu.
Never underestimate the power of the tongue. If it kills, he's dead.
You've come to invite me. Official invitation. No, I'm going nowhere.
Okay, then let's forget about inviting you. This is not a request. It is an order.
Yeah, are you in this?
Hey, Aaron, who gave you permission to talk to my wife? Huh? Huh?
What are those two talking about? I don't want anybody to ruin my plans.
Leo kuna twist huko wedding, so well.
Twist. Iwe Tina is planning something. Well, I am ready for you, Tina.
Ilokuwa tamu sasa imegeuka shubiri, yalokuwa mema sasa ni uhasama. Sumu imenawiri, sasa ni ukatili, amani haipo tena, imeshatoweka.
Mwaenjoy harusi, mwaionaje shughuli? Basi furahieni kabisa. Musa, karibu sana. Mbona uko peke yako? Mwenzao leo yuko wapi?
Kama ulikuwa unataka kuniuliza kuhusu Tina, basi nilikuwa nataka kukuuliza wewe hilo swali.
Basi nasikitika sana manake Tina hataweza kuhudhuria hii harusi. Lakini yuko ndani.
Naweza kwenda?
Of course. In fact, anahitaji mtu wa kumliwaza. Nilikuwa namuulizia Aaron, lakini kama kawaida akili ya mwanamume huwaza mwanamke tu.
Utasema olewa wewe mpenzi wangu. Mambo vipi?
Watu wote wako nje, mbona wamekuja ndani?
Nimekuja kumwona mpenzi wangu. Unajua nimepiga darubini nikawa simuoni. Nikasema lazima sasa hivi yuko maskani fulani anamwaza Musa Jabs, yani MJ.
Yaani wewe Musa una vituko vyako. Hata mtu akasirike vipi lazima acheke. Aha, hilo Jabs ni jina la wapi?
Jabs ni short form ya Jabali. Unajua budangu yule Tyson alivyozinga la mtu kule kwao wanamuita Kaliech. Akija huko anajibadilisha anajiita Jabali. Sasa sisi vijana lazima tutie salmu, ndio ngajiita MJ.
Aaron yuko wapi?
What's wrong with you? You told me that clown won't appear here. Inaonekana hakuchukulia vitisho vyako serious.
Somebody must have forced him to attend this wedding. Anajua hiyo ni mipango ya Steve.
Lakini Steve ana nini?
Sikiza Aaron.
Atatupata tu.
Aaron amesema hawezi hudhuria harusi za kijingajinga.
Kwa hivyo umemwacha wapi?
Nyumbani akihesabu mabati.
Basi nitakwenda kwake.
Tulia hapa. Wataka uende ufuate nini? Alafu mimi utaniachana nani?
Aaron yuko lonely na mimi pia niko lonely. Si afadhali niende niwe na yeye. Wewe utatoka uende harusini, mimi nitabaki hapa na nani?
Maharusi wataingia ndani bila shaka. Kwanza mimi nadhani tuanze tu nje.
Mimi siendi. Sija nikaribu harusi ya watu kama vile nilivyoharibu pati yangu.
Sikiza Tina. Mimi niko na jambo moja ama suluhu ya hili jambo lenu. Kwa hivyo niko na issue moja amazing sana.
Are you sure ama wataka kunidiscourage nisiende kwa Aaron?
Unajua mimi hichi kichwa changu kina mambo mengi sana. Alafu sisahau kwamba yule babangu ni lawyer. Kwa hivyo kuna ile damu ya uloya inatembea ndani ya mishipa yangu.
Kwa hivyo una strategy gani ya kupunguza huo ujinga wa babangu? Oh my God.
Oh my God, nini sasa?
Ni baby. I mean auntie yangu Lulu. Angalia amenitumia message yasema tumsaidie. Twende tukamtafutia Uncle Steve. Amka Musa.
Wewe ni mgeni wangu. So you do what I tell you. Utaongea na yule mtu nitakwambia.
Uncle Steve, I need to talk to you.
Relax.
Baby amenitumia message. Amesema she needs help.
Huyo ni bila shaka Benjamin ndo amemteka nyara. Lakini si neno. Sasa mlikuwa mnataka niwasaidie vipi?
Hebu tazama, ha? Tazama rafiki yangu Musa siku hizi amekuwa adui wangu mkubwa. My best friend. Imagine that. Sasa sijui Steve ana mdawa gani ambayo yafanya watu akili zao zinageuka.
Steve believes in violence. And with that kind of attitude, I don't know exactly how he argues his cases. The judges will literally throw him out.
Na kwa nini ukakubali kuolewa na Steve? Don't tell me you love him because I know you don't.
Aaron, you know that it's you that I love and not Steve. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanafanya mimi na wewe tusiwe. Please tell me you love me. Because if you don't, I'm going to lose all hope in living. Aaron, I'm going to kill myself.
Oh, this is confusing.
Jamani, mchelewa lakini karibuni.
Halo, halo, karibu, karibu. Karibu, bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Karibu pasta. Karibu
Wapi maharusi?
Wako njiani wanakuja kwetu kwa iko.
Wanakuja, wanakuja.
Wewe nenda kule. Uambie organize ile chakula. Haya, sawa. Mko sawa lakini?
Tuko sawa vizuri. By the way, you're so beautiful.
Thank you.
You're welcome.
Wow. I love your dress.
She's so beautiful.
She's so beautiful.
Kama si yeye nani? Hamna. That's Sasha baby.
Sasa naona bibi harusi amewasili na tunaanza shughuli yetu rasmi. Wapi shangwe na vigelegele jamani? Harusi tunayo, hatunayo? Na tutaanza kwa kuimba Zaburi.
No, Kasisi, achana hizi formalities. Mtaimba baadaye. Please, endelea tu.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Utarudia maneno haya nyuma yangu. Mimi Sasha Mluli nimekubali kumpokea
Kasisi, shakubali.
Wapi shangwe na vigelegele jamani? Kwako Benjamin, utarudia maneno haya nyuma yangu. Mimi Benjamin Kido nimekubali.
Kasisi, Benjamin amekubali. Si ndio Benjamin?
Wapi shangwe na vigelegele jamani? Vigelegele jamani, vigelegele jamani. I now pronounce you man and wife. You may kiss the bride.
Benjamin, what's this nonsense? Eh? There was not supposed to be kissing.
What is wrong with you, Mom?
Yes, there was not supposed to be any kissing.
Kiza wewe nini sasa? What's wrong with you?
No, there was supposed to be no kissing.
No.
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 What is this, Benjamin? What is this? What was that all about? Kwa nini Monica alikuwa anataka kuvunja harusi yangu ama ni mipango yake yeye na Tina?
Well, I just don't know what got into her. Kana kwamba pale niliposema I do, aliingiwa na mnyama ambaye alimtia wazimu.
I don't understand. Monica has been supportive of all this. I saw everyone at the wedding, mpaka Tina nilimuona. Kwa nini akafanya vile? And then Tyson amempeleka wapi?
Those two are lovers. They could have gone anywhere.
Honey,
Yes.
kuna kitu unanificha hapa.
Are you trying to suggest that me and Monica organized that fiasco?
No, but ni kama ulikuwa unajua atareact vile alireact.
Wewe wanionea tu. Kama ningejua mambo yangekuwa vile, hata afadhali tungekwenda kwa DC kama walivyofanya kina Steve. Look, the wedding was a success. Monica embarrassed herself.
Benjamin, I'm losing my patience here. Is there something that I need to know about you and Monica? Kwa sababu sijui ni kwa nini amekwambia you'll pay for this. Kwa nini amesema hivyo?
What was that all about? Mbona ulikuwa unataka kuharibu ndoa ya watu?
Sasha was not supposed to get married.
Washaoana tayari. Mbona ulikuwa unataka kuharibu ndoa ya mwanao? To the extent of threatening Benjamin.
Sasha does not deserve to be happy.
Monica, that does not add up. Ulikuwa unataka kuharibu ndoa ya Sasha. Ulikuwa unataka kuharibu ndoa ya Benjamin.
Oh, the difference is the same. Ndoa ya Benjamin, ndoa ya Sasha, I mean, they're all the same.
Lawyers, no motive. What was your motive? Kama ulikuwa kwa hutaki Benjamin asioe, ndio aje kuoe wewe. Aren't we lovers?
Oh. So you want to know my motive? Sasha is a criminal.
And I was only protecting your friend from danger. And you are accusing me of loving him? Oh, please excuse me.
Come on. Whether she's a criminal or not, it doesn't concern you. Wajuaje kama huyo Benjamin pia ni criminal? Birds of the same feathers flock together. Hello?
Okay, you want to know my motive, huh?
Monica hakutaka nikuoe.
No. No, that's not possible. Monica has been supportive to this marriage. Hata wakati Tina alikuwa hataki niolewe. No.
That is the truth. Monica wanted me to say no at the vows and instead say that it's her I want to marry.
Why would she do that?
Well, alitaka mali yangu na kwa kuwa hakuipata, ndio hicho kiwewe sasa. Look, whatever happens are the bygones. This is our wedding day. Let us celebrate and honor tradition. Look, nitatafuta kile kijininio just married kieke pale mlangoni.
Well, it's not like I'm going anywhere, Benjamin Kido.
Okay. But you never know what Monica is capable of. You know, she can make arrangements. There are so many ways to nullify marriages.
Okay.
Ah, sasa unaye nani?
Usishike. Inaweza kuwa ni Monica huyo ameenda polisi. Don't.
Ah, no. Shh. Hello?
Is that you, Benjamin Kido?
Ndio mimi. Who is this?
Mwachilie Lulu au tutamuua.
Ati? Hello?
What?
They have Tina.
Who has Tina?
Well, someone calls me that nisipomwachilia Lulu watamuua Tina.
Okay, we don't want Tina to die. Mwachilie Lulu, please.
Ah, come on. Nitamwachilia vipi Lulu? Mimi sijui Lulu yuko wapi.
Love. Love can make you do strange things.
So you are accusing me of loving Benjamin?
Do you? Be honest. Na uache kufanya upuzi wako ambayo kupunguzia bonga points.
Okay. You want to know the truth? Hmm? You want to know the whole truth, right?
Yes.
Yes, I love him. I have always loved him. Have you any idea how it feels seeing a man that you love akimvalisha mwanamke mwingine pete?
Ushamaliza upuzi wako. Benjamin is your son-in-law and she's your daughter.
Please, wacha kunizeesha, eh? I put them together and I can separate them, okay?
You will not. This conversation is over. In fact, tutaanza kupanga mambo ya ndoa yetu.
Au! Tafadhali usiniue, nitamwambia babangu amtoe baby. Please. Au! Mimi ni actor nzuri eh?
Bonga la trace mwanangu.
Hapa lazima babangu ashtuke amtoe baby.
Na Jasper mtoa.
Tabidi tukaze kamba tuketi hapa hata kama ni mwezi. Wajua babangu mpaka umsukume.
Baba yako yani mimi nilidhani kwamba hili tishio la kwanza litamshtua kidogo hapana Lulu. Lakini hata kabisa mshipa hujampiga. Sijasikia lolote na time ndo zaenda.
Toa sim card ili akitupigia tupate mteja. Hivyo wasiwasi utamzidi.
Sawa, nitafanya hivyo. Alafu baby, unajua mimi naenda zangu nyumbani kwa sababu sitaki watu waje washtukizie, kwa sababu tukipotea sote wajua kuna wajanja wanaweza kutushtukizia wakajua ni mpango wetu.
Wacha uoga. Usijabs, MJ mwenyewe. I will hide for as long as possible. Sitaruhusu Lulu apotee tena.
Sawa sawa.
Musa. Musa. Yuko wapi ushamuona?
Earlier on I saw Tina and Musa talking with Steve. Lakini usijali, Steve is around.
Isije kawa anacheza cha baba na mama eh?
Wale ni watu wazima we nawe. And anyway, if you adults consent then
Wait for me, Benjamin. Just wait for me. I'm sure nothing happened.
Now, what's going on here? Msiniambie kitanda kinjasiafu.
Tyson, things are bad. I just received a phone call ati release Lulu or they will kill Tina.
Kwani Tina yuko wapi?
They have them. Now they're asking me to release Lulu and I don't know where Lulu is.
Kuna mtu hataki mimi na Benjamin tuishi raha mstarehe. And I wonder who that person is.
It's not time to ask questions. Now I need to go rescue my Tina.
Benjamin!
I have risked my life to be with the one that I love. And then you're just going to run away like a coward? Where are the DiCaprios of this world?
That is Titanic. This is reality. This is not a movie. If you think I will risk my life for you, you are wrong.
I want you to divorce Sasha. Right now, today.
Come on, but we just got married.
Okay, then forget about your daughter, Tina. Get out of my house.
Let us deal like real men. Where is Tina?
Mwachilie Lulu and then I will tell you.
No, you tell me where Tina is or I will kill you. Umemficha wapi Tina?
Ilokuwa raha hivi sasa ni karaha, amani imeshatoweka. Oh, maelewano hakuna kabisa, nyumbani amani hakuna, twaishi ni kama maadui, sumu yatutoa machozi, ubinafsi na pia ubaguzi, chuki hata na fitina ni sumu kwa kila lililo jema. Sasa hakuna lililo zuri.